Mwana Hasbillion, karibu usikilize na utazame jinsi wasanii na watu maarufu walivyoweza kumpokea Professor J baada ya Professor J kurejea tena mitandaoni kwa kipindi ambacho alikaa kimya hakielezeki, ni zaidi ya mwaka mmoja. Sasa leo Professor J baada ya kuweza kurejea mitandaoni, kumekuwa na mambo mengi sana ambayo yameweza kujitokeza na watu wamezungumza mambo mengi sana. Naomba nikupeleke kwenye yale ambayo yamejitokeza. Ndani ya dakika 30 Professor J ana komenti zaidi ya 4000, na nikikusomea baadhi ya comment ni komenti za watu maarufu sana sana sana. Nikusomee kwanza komenti za watu 10, halafu nikueleze kile ambacho Professor J pia amekiandika. Komenti ya kwanza ni komenti ambayo niliandika mwenyewe Hasbillion, komenti ya kufurahia uwepo wa Professor J na kurejea kwake mitandaoni. Komenti ya pili ni kutoka kwa Diamondplatnumz ambaye alisema Mwenyezi Mungu ni mwema. Komenti ya tatu ni kutoka kwa Nikki wa Pili ambaye alisema God son, mtoto wa Mungu. Komenti ya nne ni kutoka kwa Bidazen ambaye alisema my brother. Komenti ya tano naitoa kwa Billnass ambaye alisema God is great always baba. Alikuja Salama SK komenti ya sita akamshukuru Mwenyezi Mungu. Lady Jaydee comment ya saba alikuja akasema look good, look how God is. Asante sana. Comment nyingine ya nane kutoka kwa Mwana FA alisema God is good kwa kweli. Alikuja pia Lava Lava comment ya tisa akasema God is good. Alikuja Elizabeth Michael akasema oh my God. Comment ni nyingi, maoni ni mengi, watu wanazungumza vingi sana. Professor J alikuja akaandika ujumbe ambao unasomeka hivi kabla sijaupeleka kwenye comment za watu wengine maarufu zaidi. Alisema, salamu ndugu zangu. Kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu aliye hai kwa uponyaji na kunipa nafasi nyingine ya kuendelea kuwa hai. Hali yangu ilikuwa ni mbaya sana na isiyoelezeka. Asante sana Mwenyezi Mungu, asante sana Baba, nitakutukuza na kukusifu siku zote za maisha yangu. Pili, kipekee namshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Dr. Samia Hassan Suluhu na serikali yake kwa kunigharamikia matibabu yangu yote ya Muhimbili na nje ya nchi. Asante sana mama, pamoja na serikali yako yote, kwani viongozi wako wa chama na serikali walikuwa wanapishana kila siku kuja kuniona na kunifariji. Tatu, namshukuru sana mwenyekiti wa chama changu cha Chadema, Kamanda Freeman Mbowe, wanachama na viongozi wote waandamizi wa chama kwa jitihada zao za kuhakikisha napata matibabu bora zaidi, tena kwa kushirikiana na serikali. Zaidi nawashukuru sana madaktari na manesi wote wa Muhimbili na kote nilipopitia kwa kunipa matibabu ya kiwango cha juu kwa zaidi ya mwaka mzima niliyolala hapo Muhimbili, hasa zile siku 127 za hatari nilizokuwa nimelazwa ICU. Mlijitoa kwa uwezo wenu wote kuhakikisha kuwa mnaokoa uhai wangu. Asanteni sana. Mwisho na kwa muhimu mkubwa, nawashukuru sana Watanzania wote mliojitolea kwa maombi na michango ya fedha zenu kuhakikisha natibiwa na kusema ukweli. Ilinisaidia sana kulipa bills za awali kabla serikali kuamua kuingilia kati na kuubeba mzigo huu. Asanteni sana na sitowasahau. Shukrani sana kwa Malisa pamoja na Rienda kwa kusimamia michango hiyo pamoja na vyombo vyote vya habari na social media nchini vilivyoshirikiana navyo kama Clouds, Millard Ayo pamoja na Wasafi FM, bila kusahau vyombo vingine mbalimbali pamoja na watumishi wa Mungu wote walioongoza ibada maalumu ya kuniombea. Mwenyezi Mungu awabariki sana, kuanzia wachungaji, mashehe na mapadri wote wa kanisa langu Katoliki. Kiukweli sina cha kuwalipa zaidi ya kuwaombea. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Nitakuwa mchoyo wa fadhila nisipoishukuru familia yangu pamoja na mke wangu, kaka zangu, dada zangu, wadogo zangu na familia yote ya Mzee Haule kwa ushirikiano mkubwa na upendo mlionipa. Kwa sasa nipo imara na ninaendelea vizuri sana.
Mungu ni mwema sana siku zote. Asanteni. Wenu Joseph Haule, Professor J, mgodi unaotembea. See you soon, akachana emoji za love. Maoni yamekuwa ni mengi, watu wametililika wengi. Nilishia kwa kusoma comment ya Elizabeth Michael, niendelee na comment zingine. Ninayo comment ya Official Shilole ambaye alijitokeza akasema, sina la kusema kaka, ila Mungu kweli yupo na anatenda kwa wakati. Nafurahia kukuona hivi. Young Dar es Salaam alisema Mungu ni mwema sana. Lukamba alisema only God. Jokate Mwegelo alisema Mungu ni mwema sana, hongera mno kwa ujasiri na uvumilivu. Wewe ni shujaa dada yangu mpendwa. Alikuja Garrison Msigwa akasema Mwenyezi Mungu aendelee kukuimarisha zaidi na zaidi, tunasubiri mitulinga. Alikuja hapa Adam Mchomvu akasema sasa je? Chege Chigunda alishukuru. Sudi Brown akasema welcome back my brother. Mrembo wangu pia Shamsa Ford alikuja akasema Mungu ni mwema siku zote kaka. Alikuja my brother Roger Mastori akashukuru Mwenyezi Mungu. Life of Santos alikuja hapa akasema God is good. Alikuja Khaligraph Jones kutokea nchini Kenya akasema God is good. Mbosso alikuja akasema Mungu ni mwema sana. Babu Tale alisema Mungu ni mwema sana sana. Alikuja Rayvanny akasema God is good. Words alisema God is able. Angela alisema God did. Frida Man alisema Mungu mwema brother. Joe Makina alisema God is greatest. Edo Kumwembe my brother alikuja naye pia akachia maoni yake akasema miongoni mwa habari njema zaidi nilizopokea tangu mwaka huu uanze ni hii, and I love you brother. Shaffih Dauda alikuja akasema God, oh my God, good to see you brother. Alhamdulillah. Liliome alisema the heavyweight EMC, the champion, the icon, machozi, jasho na damu, God is greatest. Nasubiri ngoma moja zito sana la uandishi wa story mnyako. Let's go brother. Alikuja Nyandutoza akasema daddy. Eliudi Samuel alisema huu ni mkono wa Mungu. Raisi alisema tunakupenda sana brother, God did it. Alikuja pia Thomas Ulimwengu akaweka emoji za kushukuru. Aristotle alikuja akasema Mungu ni mkubwa sana. Salama Jabili alisema alhamdulillah. Alikuja pia Abigail Charms akasema God is faithful. Motown Sanya alisema Mungu ni mkubwa kila wakati brother. Kennedy the Remedy alisema God is good. Official Mwarubadu alimshukuru Mwenyezi Mungu. Diza Stavina alikuja, It's Logi akaja, Mawasama akaja, Lax akaja, Petit Mani wa Kuwache, Mami Baby, Sudi Brown, Renex, Becky Forever, Juma Lokole, Official Zungu, Vanilla Music, Batuli Actress, Catalina Wakaratu, Max Rioba na watu wengine akiwemo Faiza Ari, Big Y, Faustini Ndungulile, walikuja watu wengi. Mrembo Grace Matata, Lame Kidito, alikuja Damian Soul Izo Business, Sara alikuja hapa, watu ni wengi kiukweli kabisa, bila kusahau Chidi Mapenzi, wote wamekuja kuweza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hili ambalo limefanyika kwa Professor J. Yangu kazi ni kuendelea kuwasogeza na kuwaweka karibia na update ambazo zinakuwa zimejitokeza. Baada ya kuipokea hii pia naisogeza karibu na nyie. Endeleeni kuwa sehemu ya Has Video.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.